Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Kupitia akaunti yake ya Instagram, bwana Harmonize ameweza kuandika kwamba kutokana na furaha ambayo yuko nayo leo pale nyumbani kwake, kwa sababu pale nyumbani kwake bwana kuna pool party. Unaona bwana, kuna party moja ya nguvu kabisa, party moja makini, na hiyo party ameifanya kwa ajili ya kukaribisha ngoma yake ya Single Again Remix ambayo amefanya pamoja na Ruger. Moja kati ya ngoma ambayo kiukweli inatembea sana kwa sasa hivi. Ukipita huko kwenye YouTube utakuta bwana hii ngoma mpaka sasa hivi, wabu acha ni kuangalizie hapa chap chap. Ngoma ya kwake Harmonize featuring Ruger mpaka sasa hivi na one day watu 600,000, lakini pia hiko namba 5 on trending, inachapa mwendo kwa sababu jana ilianzia namba 8 ikaja namba 7, namba 6, sasa hivi iko namba 5. One day watu 647,000. Unaona bwana, Single Again remix. Na hapa bwana kuna ujumbe ambao kaweza kuandika sasa, anasema kutokana na hiyo party ambayo itafanyika pale nyumbani kwake ya pool party, yeye pamoja na matajiri, anasema hiyo party ni yake yeye pamoja na matajiri ambao wataenda kukutana na watoto wa kike kuenjoy. Na hapa tu akaja akadai kwamba kutokana sasa na furaha ambayo yuko nayo, kuna uwezekano mkubwa akaita hawa machawa ambao kwa sasa hivi wameshaacha kufanya naye kazi kama BABALEVO, Mwijaku pamoja na HBABA. Na akasema kwamba kutokana na furaha ambayo yuko nayo anaweza akawapigia simu wote na akawaita, na akadai kwamba yeyote atakayewahi kufika basi huyo ndo atakayemzingatia. Lakini pia kwa kama wakiacha kufika, manake atajua kwamba alikuwa anafanya kazi na watu wanafiki sana. Lakini pia hata kama wakija wawili, yule mmoja atakayeacha kufika basi atajua kwamba kumbe hawa bwana ndo marafiki zangu, ila yule mmoja sio rafiki yangu. Lakini kama wakifika wote basi inshallah kila kitu kinaenda shwari. Naona bwana, lakini hapa wasiwasi wangu ni kwamba BABALEVO na HBABA hawawezi wakafika kwa sababu wao wamejikita kwa Diamond Platnumz, lakini Mwijaku anaweza akafika pale. Na hapa kitu ambacho Harmonize amekuja kukiandika ni kwamba leo nina furaha sana ambayo inaweza nifanya nimuite Mwijaku, BABALEVO na HBABA pamoja. Leo ndo utagundua nani alikuwa kwangu kiunafiki na nani alikuwa kwangu, kwamba na nani alikuwa upande wangu kimasilahi binafsi. Nataka kujua nani alikuwa mshikaji wangu wa kweli. Anasema kwamba kati yao hawa watatu, BABALEVO, HBABA pamoja na Mwijaku, atakayewahi kufika na akavaa amependeza, na akavaa akapendeza nguo zake nyeupe vizuri kabisa, anasema huyo ndo nitakayemzingatia zaidi. Mjue kabisa alikuwa rafiki, kwamba mjue kabisa alikuwa rafiki wa damdam. Anasema kwamba leo leo village, no media, no recording for memories. Naona bwana kwamba hakuna media wala kuchukua video. Yakaja akasema HBABA atavaa hata turubai white ili mradi tu awahi hii nafasi, kaisubiri sana siku zote kwa hamu. Yakaja akasema ngoma imebuma, kelele ni nyingi kuliko muziki nowadays. Yakaja akasema jeshi atawanyosha tu, kwa sababu kwamba aanze na Zuchu kwanza kabla ya kupambana na Diamond. Kwa sababu kwamba acha kukurupuka, unafuatilia au kazi kubwa bwaja tu, domo lako limekushuka fuko kama fuko la kinyesi. Anasema kwamba kaangalia number 1 Apple Music huko, hata iPhone huna, mjinga mmoja wewe. Yakaja akasema kwamba The Blue Chawa hawezi kwenda, ila Jack Boy atafika hapo Konde Village pamoja na HBABA. Naona bwana, so anasema kwamba Blue Chawa hawezi kwenda, ambaye ni BABALEVO. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba ataenda Mwijaku. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba Harmonize anapenda sana awe anazungumziwa kila siku. Sijui ni kutojiamini. Ukiwa star unapaswa ujiamini bwana. Hata ubaki kimya, utazungumziwa tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani BABALEVO alikuwa rafiki yake? Hewe akaja akasema hapo sasa, angesema hata Mwijaku na HBABA hapo sawa. Kwa sababu kwamba labda Mwijaku ndo awezaenda, maana alisema atakuwa akienda kila siku kuswim kwa pool hata kama amekasirikiwa.
Mwingine pia akaja akasema hapo Mwijaku lazima awahi kufika mapema tu. Ameshajiandaa kutoka na mke wake. Huyu akaja akasema kwani Baba Levo alikuwa rafiki yake? Huyu akaja akasema before alikuwa anamtetea sana. Kwa sababu kwamba wakwenda hapo ni Mwijaku, hawezi kusahau fadhila zako, alikupigania sana na wewe ulifanya watu wengi wamjue zaidi. Kiufupi umaarufu wa Mwijaku, kwamba kiufupi umaarufu ameupata kupitia Konde Boy Mwijaku. Kingine Mwijaku ni chawa msomi zaidi hapa Tanzania, anagawa vinyago. Mwingine pia akaja akasema huyu ameanza na kina Baba Levo, sasa hivi utasikia Take Me Back Kajala Masanja. Mwingine pia akaja akasema Mwijaku wa kwanza anavyojua maokoto. Mwingine akaja akasema Makonde ana type sana, badala ya promote mziki wake yeye ana type tu. So sahihi anataka machawa wa nini sasa? Haya, Mwijaku na H Baba, ila Baba Levo sidhani kama atafika hapo. Akaja akasema kwamba oh, kwani ile nyimbo imeishia wapi? Maana sio kwa attention hizi na mikiki ya kijinga. Huyu akaja akasema wasiende hata mmoja. Alisema hataki machawa yeyote. Sasa Baba Levo alikuwa chawa wake, aache kuchezea watu akili, ngoma haina maana, atulie. Huyu akaja akasema kwamba wanaopenda du. Huyu akaja akasema hapo Mwijaku dakika moja tu. Huyu akaja akasema huu ni mtego jamani, Baba Levo hawezi kuja hata H Baba. Huyu akaja akasema imekuwaje, nani amefika huko? Kwa sababu kwamba Baba Levo H Baba hawawezi kwenda hata kwa uchawi. Huyu akaja akasema kwamba hamchomoki kuona stories za Mwingine pia akaja akasema kwamba okay, lakini akaonyesha kwamba hamchoki labda kuona stories za Harmonize manze. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.